Hello, kwa majina naitwa Janet Ali, mtangazaji wako pendwa wa kipindi cha Ushuhuda. Na leo niko hapa maeneo ya Bagamoyo, jimbo la Morogoro. Nimekuja kusikiliza shuhuda ya dada yangu mrembo kabisa. Naomba ujitambulishe na uweze kutuelezea shuhuda yako, nini ambacho Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Karibu dada.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Happiness Joseph, mkazi wa Bagamoyo.
Milele amina.
Ningependa kumshuhudia na kumwaibisha shetani. Kongamano la mwaka jana, kuna sehemu lilinifungua. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vipo vizuri kwangu, na pia kuna dada yangu ambaye namfuata.
Ndio.
Kuna kipindi alipotea, na baada ya kupotea nilijaribu kumtafuta kila kona, tundugu na jamii pia walijaribu kunisaidia katika hilo, lakini hatukuweza kufanikiwa. Lakini baada ya kongamano lile nilipoenda na kuandika maombi yangu na nikamwambia Mungu afanye kitu kwa ajili yangu.
Samahani kidogo. Alipotea kwa muda gani?
Alipotea kwa muda wa miaka 2.
Miaka 2. Okay. Baada ya kwenda kwenye kongamano?
Baada ya kwenda kwenye kongamano nilikaa kama miezi kadhaa mwaka huu ndo nikawa nimepata majibu, nikaambiwa kuwa dada yako amepatikana na pia alikuwa mjamzito, lakini kwa bahati mbaya sana ule ujauzito ukatoka.
Ndio. Ndio.
Na kwa sasa namshukuru Mungu kwa hilo, ni mzima na yuko salama.
Ah, ndio. Unajisikiaje kwa sababu ulikuwa unapitia changamoto, dada yako haumuoni, lakini ulikuwa ni kabla ya kuandika yale maombi ulikuwa unawaza nini? Yaani ulikuwa una imani kwamba utampata? Ulikuwa unajisikiaje ndani yako?
Kiukweli nilikuwa nimekata tamaa.
Ndio.
Isitoshe wakati ule nilikuwa napitia vitu vingi vigumu. Nilikuwa kazini pia, bosi ananikataza usiende kanisani, usifanye hivi. Na pia nilikuwa kwenye mafundisho ya kiroho. Bosi akawa ananiambia kwa nini unafanya hivi? Kipindi hicho ilipelekea nikapoteza kazi, nikakubali kupoteza vyote kwa sababu tu nitangaze jina lake Mungu, jina la Mungu.
Ndio.
Niliendelea kuomba na kuomba na kuomba, lakini namshukuru Mungu nilikuja nikajibiwa majibu yangu kwa pamoja yote. Nikapata kazi na pili dadangu akapatikana.
Amen.
Na pia mafundisho niliyokuwa nayasomea nikawa nimefaulu nikamaliza.
Ah, ubarikiwe sana. Sasa unawaambia nini watu wanaokutazama wanaopitia changamoto?
Amina.
Wapo wengi sana ambao wamepoteza ndugu zao bado hawajawapata. Unawashauri nini?
Kiukweli kwenye ushauri wangu naomba wasikate tamaa na pia waamini katika kitu ambacho wanakipambania.
Ndio.
Waamini kwamba Mungu yupo na anaweza kuwapambania na wakatimiza malengo yao.
Ndio.
Na pia wanaohangaika kama jinsi mimi nilivyokuwa napitia changamoto kumtafuta dadangu na hapatikani, waamini tu kwamba Mungu ipo siku atamrudisha.
Amina sana. Basi ndugu watazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu hichi cha ushuhuda. Natumaini tumemsikia dada yetu amepitia changamoto, dada yake amepotea. Je, wewe unayetutazama, inawezekana kwamba una ndugu zako amepotea, inawezekana unapitia changamoto. Tunaona dada alimwamini Mungu, maombi ya kuandika. Ameenda kwenye kongamano akaambiwa aandike maombi, akaandika maombi yake akiwa na imani kwamba Mungu atatenda. Changamoto unazozipitia, usikate tamaa, muamini Mungu. Ipo siku tu Mungu atajibu kwa wakati wake. Basi nawashukuru sana, ninawakaribisha tena kipindi kijacho, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe our channel. Asanteni.
Kwa heri.